Township Rollers ambao ni wapinzani wa Yanga kwa siku hii ya leo tayari wameshazisoma mbinu za klabu hiyo na wanasema kwamba hawatowatisha na wamepania kuweza kupata ushindi mnono kwenye mchezo huo ambao wataucheza, japokuwa wanasema kwamba Yanga ni timu bora lakini pia sio timu ya kubeza, ila wana uhakika na wanaamini kabisa kwamba watakuwa mwiba na wataweza kupata matokeo ya ushindi. Ni Township Rollers hao ndio ambao wanajitamba ama wanatamba kwa kuzungumza vitu hivyo. Karibu sana na jiunge na sisi kwa kusubscribe, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nafahamu weekend yako itakuwa inakwenda vyema, lakini pia huku tukiusubiria mchezo mkali wa kimataifa dhidi ya Township Rollers ambao watakuwa wanacheza na wenyeji wa klabu ya soka ya Yanga kwenye uwanja wetu wa hapa hapa nyumbani, nazungumzia kwa Mkapa pale Taifa. Sasa wapinzani wa Yanga kimataifa, nazungumzia Township Rollers ambao wameanza kuwasomea ramani wapinzani wao. Nazungumzia Yanga kabla hata ya mchezo kwa kuiba mbinu zao kabla ya kukutana nao kwenye uwanja wa Taifa. Yanga ambayo inawakaribisha Township Rollers kutokea pale nchini Botswana kwenye mchezo huo wa kwanza wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa uwanja wa Taifa. Township wamekaa na kuangalia baadhi ya mechi za Yanga ikiwa ni sehemu ya kuangalia aina ya uchezaji wao, lakini pia kupitia baadhi ya video ambazo walikuwa wanazifuatilia. Inaelezwa na kuwa si Rollers tu kwamba ni sio watu wazuri wakiwa uwanjani, kwani wana spidi ya hatari na uwezo wa kufunga kwa kushtukiza. Hivyo Yanga wana kazi ya ziada kuweza kuzuia mashambulizi ya wapinzani wao kwenye mchezo huo. Mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema kwamba wana kazi kubwa ya kuweza kufanya ili imani yao ni kupata matokeo chanya kwenye mchezo huo ambao utakuwa ni wa ushindani, lakini pia mchezo ambao utakuwa unahitaji alama tatu muhimu. Yaani kila mtu anatamani ama anahitajika kuweza kushinda kwenye mchezo huo ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kusogea mbele. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, na ngoja nipitie baadhi ya comment ama baadhi ya maoni kupitia kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikichapishwa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia unafahamu hawa ni wengine ni wapenzi, lakini pia wengine ni mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kindakindaki hawa, ama naweza kusema kwamba ni watu ambao wana love sana na timu yao. Kuna mtu anafahamika kama Francis anasema kwamba naikumbuka hii tulipigwa moja, lakini mwingine anasema kwamba mnazingua haya bure. Alafu Eddie anasema kwamba uwanja utajaa au hautajaa. Okay, anauliza swali sawa. Mwingine kwa haraka haraka hapa anasema kwamba huyo ni Samuel Simoni, anasema kikubwa wachezaji wajiongeze, wacheze kwa nafasi na malengo bila pressure, ndo kitu kina wanatufurahisha mashabiki, sio papatu. Haya, Edgar Ndoleki anasema Yanga siku zote huwa inawapokea wapinzani wao vizuri, sio jamaa zetu mara wapulize dawa ya kupunguza nguvu. Sawa. Mwingine anasema kwamba kumekucha, aminia timu yangu ya Jangwani. Huyo ni Kenneth Msigwa. Alafu wa mwisho kwa sasa anasema kwamba watashinda tu Yanga bado bado. Huyo ni Rashidi Mugairi, ndivyo ambavyo ameweza kuandika hivyo. Ni baadhi tu ya maoni kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na unafahamu hizi ni ripoti ambazo zimekuwa na mwendelezo kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa wa kimataifa. Lakini pia na wewe ambaye unanifuatilia wakati huu unaruhusiwa kuweza kuandika maoni yako kuelekea mchezo huu wa leo ambao utakuwa ni mchezo wa aina yake. Una mtazamo gani ama maoni yako ni yapi? Tukutane tena wakati mwingine, ila nikukumbushe kama ni kwa mara ya kwanza umejiunga na sisi, basi bonyeza neno subscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa kabisa, wala hauzuiliwi wala hatukukatazi. Lakini pia unaweza kukuza ama kutangaza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima. Mimi nakutakia siku njema, lakini pia tukutane kwenda kuisapoti timu ya Yanga pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.